Ni mchana. Amen. Maadamu nini? Ni mchana. Imenipasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana. Hebu ndio kusoma mstari huu. Yohana 9 mstari wa 4 na 5. Soma.
Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Imenipasa kuna kazi na kuna wakati wa kufanya. Amen.
Amen.
Kuna kazi maalum ya kufanya, lakini kuna wakati wa kufanya hiyo kazi.
Amen.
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 Anasema maadamu ni mchana inanipasa. Neno inanipasa maana yake inanilazimu.
Amen.
Ni lazima nizifanye kazi aliyopeleka. Sifanyi kazi zake kwa kubembeleza. Ni lazima nizifanye kwa sababu ni mchana.
Mchana.
Anasema usiku waja ambao
Hawezi mtu kufanya kazi.
hawezi mtu kufanya kazi. Usiku waja hawezi kufanya kazi. Maana anatuambia kwamba usiku ukifika siwezi kufanya kazi aliyefanya aliyefanya.
Aliyenipeleka.
Usiku siwezi kufanya kazi usiku. Sema hivi.
Amen.
Nazungumza habari za usiku. Siwezi kufanya kazi usiku. Maana ni mchana naweza kufanya kazi za aliyenipeleka.
Amen.
Usiku siwezi kufanya kazi. Ni maneno ya Yesu anasema. Ni Yesu mwenyewe, sio mtu, sio nabii yule, sio mtu, sio Isaya. Yesu mwenyewe anasema usiku waja ambao hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Usiku, sema usiku, hakuna awezaye kufanya kazi.
Usiku hakuna awezaye kufanya.
Usiku hakuna awezaye kufanya kazi usiku. Na ndio maana ukienda Tunduma utakuta maduka yote usiku yamefungwa.
Yamefungwa.
Kwa nini? Hawezi mtu kufanya kazi usiku. Hata ungeenda kwa wenye bawa wanawasha taa, wakizima taa baa haziuziki usiku. Aweza kafanya biashara na baa usiku kama hamna taa? Inawezekana akauza gizani.
Hapana.
Usiku hakuna aweza kufanya kazi. Sema amen sana.
Amen.
Sema amen sana.
Amen.
Sema amen sana.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema usiku haiwezekani kufanya kazi.
Usiku haiwezekani kufanya kazi, ni mchana peke
Ni mchana peke yake inawezekana kufanya kazi.
inawezekana kufanya kazi.
Amen.
Amen.
Yesu anasema, Yesu, imenipasa kuzifanya kazi za Baba yangu aliyenituma maadamu ni mchana, maana usiku waja siwezi kufanya kazi.
Mchana.
Hakuna mtu awezaye kufanya kazi, maana pamoja na mimi Yesu siwezi kufanya kazi usiku, ni mchana peke yake. Mstari wa soma 5.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Ehe. Anasema muda mimi nilipo ulimwenguni ni mchana wa ulimwengu. Ni mchana nini?
Wa ulimwengu.
Wa ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu kwa sababu nipo ulimwenguni. Amen.
Amen.
Mimi nini?
Ni nuru ya ulimwengu.
Ni nuru ya ulimwengu kwa sababu nipo wapi?
Ulimwengu.
Lakini nikiondoka utaona mambo. Kwa sababu Yesu yupo kwako, yeye ni nuru yako, ni mchana wako.
Amen.
Kwa sababu Yesu anaishi ndani yako, yeye ni mchana wako.
Wangu.
Lakini anasema usiku unakuja ambao hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Siko kama Yesu.
Amen.
Umeweza kunielewa?
Amen.
Usiku tumezungumza habari za giza. Nilikwambia giza haiwezekani mtu kuendelea kwenye giza. Si Yesu tu, hata Mungu wakiwa pamoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakanaomba mbingu na nchi, Kufanya chochote hadi alipouondoa usiku. Maana usiku huwezi kufanya kitu. Sio kama unaelewa vizuri.
Amen.
Usiku huwezi kufanya kitu.
Kitu.
Ikabidi Mungu sasa auondoe usiku kwa kuleta mchana. Alipoleta mchana usiku kaondoka. Ulipokuja mchana kaanza kufanya kazi. Sema kaanza kufanya kazi.
Akaanza.
Sema ulipokuja mchana akaanza kufanya kazi.
Ulipokuja akaanza kufanya.
Hata Mungu mwenyewe hakufanya kazi usiku, alifanya kazi mchana.
Hata Mungu hakufanya kazi, Alifanya kazi mchana.
Hakuumba chochote usiku, aliumba mchana.
Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Hakufanya chochote ilipokuwa giza, alifanya baada ya kuwa nuru.
Amen.
Hata wewe uliumbwa mchana, hata wanyama waliumbwa mchana, hata maji haya yalikusanyika mchana, hata nchi ilionekana mchana.
Amen.
Mchana ni wakati wa kufanya kazi. Iwe mchana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaamuru kwa maisha yako kuleta mchana wa kufanya kazi. Ninaamuru maisha yako kuleta mchana ili ufanye kazi, maana kazi zinafanyika mchana.
Amen. Amen.
Ukiwa mchana utafanya kazi na utaona kazi zako na utaendelea, lakini ukiwa usiku huwezi kufanya kazi.
Amen.
Hebu soma Warumi 13 mstari wa 1 na 12. Changamka. Warumi 13 mstari wa 1 na 12. Changamka. Warumi 13. Ehe.
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Ndio. Warumi 13 mstari wa 1.
Naam, tukiujua wakati, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Sasa unasoma. Rudia tena. Warumi 13 mstari wa 1. Soma tena.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Ehe. Ndio. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kufanyaje?
Ya kuamka
Ya kutoka usiku, ya kutoka gizani, ya kutoka kwenye usingizi imefanyaje?
Imekwisha wadia.
Imekwisha kuwadia, imekwisha kuachia, imekwisha kuwafikia saa ya kutoka. Tukijua wakati, tukiujua wakati kwamba saa ya kufanyaje?
Ya kutoka
Ya kutoka. Kumbuka Yesu alisema kwamba usiku unakuja. Maanake Yesu alikuwa kwenye nini? Kwenye mchana. Alikuwa kwenye mchana.
mchana.
Anasema usiku unakuja. Hapa Paulo kwa Roho Mtakatifu anaongea na mtu ambaye yuko kwenye usingizi, amelala, yuko bado usiku, yuko ndani ya giza, yuko ndani ya usiku. Anasema tukijua wakati kwamba saa ya kufanyaje?
Ya kuondoka,
Ya kuondoka kwenye usingizi. Sema saa ya kuondoka kwenye usingizi.
Saa ya kuondoka kwenye usingizi.
Sema natakiwa nijue wakati kwamba umetimia, wakati wa kuondoka nini?
Natakiwa nijue wakati kwamba kwenye usingizi
Kwenye usingizi, wakati wa kutoka usiku umefanyaje?
Umetimia.
Umetimia. Si kama unaelewa?
Amen.
Tukijua wakati kwamba saa ya kutoka usiku, saa ya kutoka kwenye ule wakati ambao huwezi kufanya chochote, saa ya kuondoka kwenye usingizi ambao huwezi kutenda chochote, tukiujua kwamba umefika,
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu.
Kwa maana sasa wokovu wetu karibu. Kwa lugha nyingine angesema mchana wetu fanyaje?
Umekaribia.
Karibia. Tukiujua wakati wa kuondoka kwenye usingizi, kwa maana mchana wetu umefanyaje? Umekaribia. Sio vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Mchana wetu umekaribia. Mchana wako umekaribia. Lakini ili ukaribie, ujue wakati wa kutoka kwenye usingizi,
Amen.
utoke kwenye giza, utoke kwenye kifungo cha wachawi, Wengine na masiafu, wengine nini, wengine kuzina majini huko. Hawafanyi chochote cha maendeleo. Ni wachache tu wanaoona maono ya Yesu. Lakini kumbe wokovu wetu umekaribia. Sema wokovu wangu umekaribia.
Wokovu wangu umekaribia.
Maana yake kutoka kwangu katika usingizi nafanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia. Yaani ungeelewa ninachokisema hapa kwa Roho Mtakatifu, ungejiandaa sana leo kuingia kwenye mchana wako.
Amen.
Ungejiandaa sana leo kutoka ndani ya usingizi, kutoka ndani ya usiku.
Amen. Amen.
Ungejiandaa sana leo. Maana Yesu anasema kwamba saa ya usiku imekaribia ambayo hakuna awezaye kufanya kazi. Amen. Sasa Paulo anasema kwamba wokovu wetu umekaribia, lakini tukijua kumbe hapa inatakiwa mtu ajue. Sema anatakiwa kujua.
Natakiwa kujua.
Sema anatakiwa kujua.
Natakiwa kujua.
Sema anatakiwa kujua kuwa saa yangu ya kutoka ndani ya usingizi imefika, ndani ya giza imefika, ndani ya usiku imefika.
Natakiwa kujua kuwa saa ya kutoka ndani ya usingizi imefika, ndani ya giza imefika, ndani ya usiku imefika.
Sema anatakiwa kujua kuwa saa ya kutoka ndani ya usiku, ndani ya usingizi, ndani ya giza imefanyaje?
Takiwa kujua saa ya
Imefika. Kwa nini? Mchana umefanyaje? Umekaribia. Wokovu wangu umekaribia. Wokovu wako umekaribia. Baraka zako zimekaribia. Utajiri wako umekaribia. Neema yako imekaribia. Mafanikio yako yamekaribia. Saa lazima ujue kuwa saa ya kutoka ndani ya usingizi, ndani ya umaskini imefanyaje? Imekukaribia, imekujia. Ya kutoka ndani ya magonjwa imekujia. Saa ya kutoka kwenye makandamizo ya dhambi imekujia, kwa sababu Yesu amekaribia kwenye kwako. Yesu yuko na wewe. Yesu yuko na wewe. Yesu yuko na wewe. Yesu aliye nuru ya ulimwengu, aliye mchana wako, yuko karibu na wewe. Kwa hiyo saa ya kutoka kwenye umaskini imefanyaje?
Imekaribia.
Sema sema leo natoka ndani ya usingizi.
Amen. Leo natoka
Sema leo natoka ndani ya usiku, ndani ya giza, ndani ya usingizi ambako nimeshindwa kufanya chochote toka nimezaliwa hadi sasa, sijafanya chochote kwa sababu tu nilikuwa ndani ya usingizi, ya giza, ya usiku.
ndani ya usiku, ndani ya usiku ambako hadi sasa Fanya chochote kwa sababu ya usingizi, ya giza, ya usiku.
Leo kwa jina la Yesu aliye mchana wangu, natoka usiku naingia mchana, natoka usingizini naingia nuruni, natoka gizani naingia nuruni, natoka ndani ya usiku naingia ndani ya mchana wangu ambako kazi zinafanyika, baraka inafanyika, neema inapatikana, ustawi umo, uzima umo, mapendo ya Yesu yamo.
Amen.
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 Yesu anasema mchana nafanya kazi hizi madam ni mchana, madam ni mchana. Kumbe kuna haja ya kutafuta mchana.
Amen.
Tutafute nini? Mchana. Unanielewa?
Amen.
Tutafute mchana, tutafute mchana. Amen.
Amen.
Mchana ndiko kazi zinafanyika, mchana ndiko mtu anabarikiwa, mchana ndiko kuna mafanikio, mchana kuna kujenga nyumba, mchana kuna kununua magari, mchana kuna kuendesha ndege, mchana kuna kutajirika, mchana kuna kufungua duka, mchana kuna kuuza biashara, mchana kuna kupata wateja. Usiku hakuna kinachoendelea. Sema nakataa usiku maishani mwangu, sema na ukataa usiku maishani mwangu, sema na ukataa usiku maishani mwangu, na upokea mchana wangu, na upokea mchana wangu ili nifanye maendeleo, na upokea mchana wangu ili nifanye kazi, na upokea mchana wangu ili nimtumikie Bwana, na upokea mchana wangu ili niweze kustawi.
Kustawi sana yabasata.
Hebu soma mstari unaofuata wa 12. Usome.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana.
Mchana umekaribia.
Mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza.
Kama usiku kama mchana umekaribia, tufanyeje?
Tuyavue
Tuyavue matendo ya giza, tuzivue dhambi, tuvue magonjwa, tuvue maskini, tuvue mateso, tuvue laana, tuvue uzinzi, tuvue tamaa, tuvue mikosi, tuvue balaa, tuvue kila laana, kila kitu kibaya, kila kitu ambacho ni matendo nini ya giza, matendo ya usiku.
Nini? Ya giza. Sema kwa jina la Yesu, naingia ndani ya mchana wangu, nayavua matendo ya giza leo, nayavua matendo ya giza leo, nayavua matendo ya giza leo, matendo yote ya giza kwenye maisha yangu, iwe ni dhambi, iwe ni mabaya, iwe magonjwa, iwe umaskini, iwe ukataliwa, iwe laana, iwe mateso, iwe maumivu, leo nayavua yote. Iwe ni uchawi, leo nayavua yote, leo nayavua, leo nayavua, leo nayavua, leo nayavua. Naingia ndani ya mchana, naingia ndani ya nuru kwa jina la Yesu. Sema, sijui kama unaelewa.
Amen. Amen.
Mtu anaelewa eh?
Amen.
Unaweza kuelewa eh?
Amen.
Sema lazima niingie ndani ya mchana.
Lazima niingie ndani ya mchana.
Lazima niingie ndani ya mchana
Bwana anasema kwamba usiku umeendelea, mchana umefanyaje?
sana. Umekaribia.
Ah, wewe unakubali usiku uendelee kwako?
Hapana.
Unakubali usiku uendelee kwako?
Hapana.
Usiku ukomeshe uendelee.
Ukome.
Ukomeshe uendelee.
Ukome.
Ukomeshe uendelee. Maana mchana hauji bila usiku kuondoka. Semeni. Semeni. Hakichangamikani kati ya usiku na mchana. Lazima usiku ufanyeje? Uondoke, mchana utokee. Sema kwa jina la Yesu. Usiku kwangu, usiku kwenye biashara, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, kwenye ajira yangu, kwenye maisha yangu, na kuondoa kwa jina la Yesu. Na kuondoa usiku, na kuondoa giza, na kuondoa usingizi. Toka usiku, toka usingizi, toka giza, toka kwangu.
Kwangu jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye vita.
Kutembea.
Sema nakataa kutembea usiku.
Nakataa kutembea.
Sema usiku na kukomesha, usiku na kusimamisha, usiku na kuzuia, usiku na kuzuia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aliye mchana wangu na kuzuia usiku, na kuzuia usiku. Kwa jina la Yesu, aliye mchana wangu, aliye mchana wangu, usiku na kuzuia kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kwenye mambo yangu, na kuzuia usiku.
Usiku kwa jina la Yesu.
Ili unielewe lazima uje rohoni.
Amen.
Huwezi kunielewa somo hili usipotoka huko. Lazima uje wapi? Uje rohoni. Usipokuwa rohoni huwezi kunielewa nasema.
Amen.
Lakini ukija rohoni unanielewa nasema.
Amen.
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 Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu walikuwa usiku. Kwa sababu Yesu anasema kwamba usiku waja msipoweza kufanya chochote. Usiku hakuna kinachofanyika. Maisha yaendelee, mambo yaendelee. Amen.
Amen.
Hata ungebeba biashara usiku huwezi kuuza. Usiku, sema usiku.
Usiku.
Sema usiku.
Usiku.
Sema nakataa usiku kuja kwa jina la Yesu. Sema nakataa usiku kuja kwa jina la Yesu. Sema usiku umenitesa vya kutosha. Leo kwa jina la Yesu. Toka uende. Toka uende. Toka uende. Toka uende. Toka uende. Toka uende.
Toka uende giza rabasata.
Usiku. Ndio maana Mungu alipokuwa anasafiri wana Israeli kwenda wapi? Kanaani. Ikifika usiku analeta nini? Nguzo ya moto. Anaufanya, analeta mchana usiku. Analeta mchana usiku. Kwa sababu huwezi kutembea, usingeweza kutembea usiku. Lazima nguzo ya moto ije. Hey, hebu soma pale Yohana 11. 11 mstari wa 5 6 mpaka 6. Changamka na kuangalia pale. Wewe uone tunasema utanielewa vizuri. Yohana 11. Hujafika?
Fika.
Mstari wa 8
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
na 9 na 10 ndio. Ndio. Ndio, juzi juzi tu Wayahudi walitaka kuua huko Yerusalemu. Juzi juzi tu walitaka kuua huko. Unataka kwenda sasa. Nao tena wanataka kwenda juzi juzi tu. Nao wanataka kufanyaje? Kwenda tena. Ndio.
Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu. Yesu akasema saa za mchana si 12.
Hey, mokorabo
Kalabashakaraboshika. Saa za nini?
Za mchana.
za mchana.
Za mchana. Nini maana yake? Anawaambia kwamba kwa sababu naenda mchana hakuna wa kunipiga mawe,
Amen.
More
hakuna wa kunifilisi,
Amen.
basor kibora bandasha tabaita tabike.
hakuna wa kuniangusha, hakuna wa kunyang'anya mtaji wangu, hakuna kuharibu biashara yangu, hakuna kufunga duka langu, hakuna kufunga kizazi changu, hakuna kufunga kibali changu, kwa sababu naenda mchana. Sema naenda mchana. Hakuna kuharibu mimba, hakuna kuharibu maisha, hakuna kuharibu kibali, hakuna kuharibu baraka, hakuna kuharibu maendeleo. Naenda mchana katikati ya maadui zangu, naenda mchana katikati ya wanaonichukia, naenda mchana
Mchana.
Unaelewa haya?
Ramatekerebo.
Wanafunzi anamwambia huko wewe twende atakuwa ndiko juzi alikotaka kuwa juzi.
Rabi.
Yesu anawaambia hauawi mtu aendaye mchana. Sema hauawi mtu aendaye mchana. Sema hafi mtu mchana. Sema hafi mtu mchana. Hakufi kibali mchana. Hafi baraka mchana. Hafi utajiri mchana. Hafi watoto mchana. Hafi biashara mchana. Hakuna kuua mchana. Hakuna kuua mchana. Hafi wokovu mchana. Sisi kwa jina la Yesu. Siachi wokovu mchana. Hakuna kuniua mchana. Yoyote.
Yoyote. Kora masata. Rabite masoti masaya.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Sema mchana.
Mchana.
Nautaka mchana. Sema nautaka mchana.
Nautaka mchana.
Sema nautaka mchana. Sema hata Yesu aliutaka mchana. Alitembea mchana. Hakuna aliyemdhuru. Sema na mimi nautaka mchana. Sema na mimi nautaka mchana. Sema na mimi nautaka mchana. Sema na mimi nautaka nini? Mchana. Maana mchana kuna kufa. Mchana kuna kuharibika kizazi. Mchana mimba ziharibiki. Hey! Mchana, nautaka mchana, nautaka mchana kwa jina la Yesu. Naukataa usiku kwa jina la Yesu. Naukataa usiku kwa jina la Yesu. Naukataa usiku kwa jina la Yesu. Naukataa usiku. Nautaka mchana, nautaka mchana.
Mchana.
Mchana sakabarikitaya moseti. Bile soya tika
Yesu anasema hamjui kwamba masaa ya mchana ni 12?
kapadarashi mbili.
Ni 10 ngapi? Masaa ya nini?
Mchana.
Ehe, maliza kusoma.
Mtu akienda mchana hajikwai.
Mtu akienda mchana hajikwai.
Ndembo.
Masaa ya mchana ni 12. Mtu akienda mchana nini?
Hajikwai.
Hajikwai. Akienda mchana hajikwai. Akienda mchana, mshike mkono mwenzio, mwambie ingia kwenye mchana wako. Mwambie kwa nguvu, ingia kwenye mchana wako. Mwambie tembea kwenye mchana wako. Mwambie tembea kwenye mchana wako. Huwezi kujikwaa ukitembea kwenye mchana wako. Huwezi kuzuiliwa ukitembea kwenye mchana wako. Huwezi kufilisika ukitembea kwenye mchana wako. Huwezi kuzuiliwa kuzaa ukitembea kwenye mchana wako. Utaolewa, utazaa watoto, utabarikiwa, utatajirika, utaendesha magari, utajenga nyumba, utajenga ghorofa. Ukitembea kwenye mchana wako, ukitambua ya gizani, ukatembea kwenye nuru yako, kwenye mchana wako, huwezi kurudi nyuma tena. Hapo ulipofika utakwenda mbele.
Utakwenda mbele. Jina la Yesu.
Sema nautaka mchana wangu.
Nautaka mchana wangu.
Sema leo lazima mchana wangu ufike. Lazima niingie kwenye mchana wangu. Lazima niingie kwenye mchana wangu. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Oh, Yesu ananiambia mambo ya ajabu sana hapa.
Amen.
Oh, mchana. Mtu aendaye mchana hajikwai.
Amen.
Mtu aendaye mchana hajikwai.
Hajikwai.
Aendaye mchana hawezi kuanguka kwenye uzinzi.
Amen.
Aendaye mchana hawezi kutukana watu.
Amen.
Hawezi kuzini.
Amen.
Hawezi kuongea uongo.
Amen.
Aendaye mchana hawezi kutenda dhambi.
Amen.
Hawezi kujikwaa.
Amen.
Hawezi kujikwaa.
Amen.
Zaburi anasema Bwana atakuagizia malaika wako ili usijikwae kwenye jiwe, ili usijikwae kwenye jiwe. Malaika atakuletea mchana, utaliona jiwe, utaliona jiwe mchana, utaliona jiwe, utalikwepa jiwe, utaliruka jiwe, utajikwaa kwenye jiwe. Malaika atakujia wakuletea mchana wako, malaika wakujia kuletea mchana wako ili usijikwae kwenye jiwe. Sio mimi ninayesema,